Hatimaye wahenga wameshinda kwenye hili. Ule msemo wao waliowahi kusema kwamba hakuna marefu yasiyokuwa na ncha umetimia, au kuna ule mwingine wakasema kwamba kila lenye mwanzo basi halikosi kuwa na mwisho. Kwenye hili naona wameshinda. Cause penzi au ndoa ya Zari the Boss Lady na mume wake SHAKIB imefikia tamati baada ya miaka 5, baada ya kudumu kwa miaka 5. Kupitia ukurasa wake wa Instagram, Zari the Boss Lady ametoa taarifa hiyo ambayo inasomeka kama ifuatavyo. Naomba nikusomee kwa lugha ya Kiingereza alafu utakutafsiria kwa lugha ya Kiswahili. Ameandika kwamba 5 years later, after much thought and reflection, we believe it is the best for us to part ways due to irreconcilable differences. Hii anamaanisha kwamba baada ya miaka 5 ya kuwa pamoja na kufikiria sana kuhusu uhusiano wetu, tumeamua kila mmoja ashike njia yake kwa sababu tumeshindwa kuelewana kwenye mambo muhimu. Haikuwa maamuzi mepesi, lakini tunaamini ni bora kwetu sote, sio kwa upande mmoja. Tunashukuru kwa muda tuliokaa pamoja, kumbukumbu tulizotengeneza na sapoti tuliopeana. Hakuna ugomvi wala chuki dhidi yetu au kati yetu, ila wakati mwingine watu wawili wanabadilika na kuelekea maisha tofauti. Bado tunaheshimiana na tutaendelea kuwa marafiki. Tunatakiana kila mmoja furaha, mafanikio na kila la heri huko mbele. Akamaliza hapa chini akaweka Zarina pamoja na SHAKIB. So hili ni tangazo kwa umma. Ndoa ya Zari the Boss Lady na aliyekuwa mume wake SHAKIB imefika tamati na wametoa tamko hilo mbele ya hadhara. Maoni yako ni yapi? Niachie maoni yako hapo chini kwenye sehemu ya comment, sehemu in comment section. Majina yangu mimi naitwa Middlesimba. Bye bye till the next.